Klabu ya Simba jioni hii ya leo imeandika taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Simba umewasimamisha wachezaji Nasoro Kapama na Clatous Chota Chama kutokana na vitendo vya utovu wa nidhamu. Kufuatia vitendo hivyo, wachezaji hao watapelekwa katika kamati ya nidhamu kwa hatua zaidi ya kinidhamu. Uongozi wa klabu ya Simba unapenda kuwakumbusha watumishi wake wote kuzingatia misingi ya maadili na nidhamu, kwani klabu haitasita kumchukulia hatua yoyote atakayethibitika kwenda kinyume na utaratibu wa nidhamu hiyo. Uongozi wa klabu hiyo umeweza kuchukua maamuzi hayo hii leo majira ya saa 10 kamili za jioni baada ya uongozi wa Simba kukaa chini na kujadili kile ambacho alichoweza kukifanya Chota Clatous Chama pamoja na Nasoro Kapama siku ya mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Miongoni kati ya yale ambayo aliyoweza kuyafuata Chota Clatous Chama ni kuto kuheshimu maamuzi ya benchi la ufundi baada ya kuondolewa katika mchezo huo. Chama alitoka hapo na huku akiwa akufurahishwa na kitendo ambacho kocha Benchikha alichoweza kukifanya katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Wydad Casablanca. Chota Clatous Chama aliondolewa katika huo mchezo na kumpisha mchezaji mwenzake aingie ili kuja kuleta matokeo mazuri kwenye mchezo huo, lakini kitendo hiko kilikuwa kibaya kwa upande wa Chota Clatous Chama, ndipo ambapo alipoweza kufanya matendo ambayo yasiyokuwa ya kiungwana. Chama ukumbuke kwamba kwenye takriban ya michezo kadhaa pale ambapo alipokuwa kocha mkuu wa kikosi hiko cha wana Lunyasi wekundu Msimbazi Simba alikuwa Robertinho Oliveira. Napo pia Chama alishawahi kuondolewa katika mchezo wa Mbeya City. Sintofahamu zilikuwa nyingi kweli kweli, mashabiki wa Simba wakilalama huku wengine wakitoa kasoro kwa nini Chama aondolewe katika mchezo huo. Hii ni mara ya pili tangu pale alipokuja kujiunga kocha Abdelhak Benchikha kwenye kikosi hiko cha Simba. Chama ameweza kuondolewa takriban michezo miwili. Mchezo wa siku ya tarehe 19 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, hii imekuwa kubwa kuliko Chama. Baada ya kuondolewa na huo mchezo, Chama aliondoka kabisa uwanjani na kwenda kabisa nje na kurudi.